Ukisikia mdundo tu wa namna hiyo, basi unajua moja kwa moja kwamba shughuli ndio inakwenda kuanza sasa. Haya, naona hata wenyewe kabaki wamestaki kidogo, lakini ndio hivyo. Wakati mwingine mambo yanakwenda hivyo. Kikosi cha Ethiopia ni wale wale ambao walikuwepo kule Rwanda. Hakuna mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao, watakuwa wakisakata kabumbu. Kenya kwa upande wao, Karoze Aquino bado yuko kwenye kikosi hiki, lakini pia Top Star Situma yupo na Sinsia Musungu nanye bado yuko kwenye kikosi hiki. Kwa hiyo bila shaka ni mwendelezo tu kwamba soka lao bado linaendelea kufanya vizuri.
Na mwendelezo mzuri, na hasa ukimwangalia yule Afiswa alikuwepo katika michuano ile 2016, 2018, amekuwa na mwendelezo na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na magoli mengi, kwa maana kuibuka mfungaji bora, alikuwa na magoli 6 akifungana na mchezaji mwingine wa timu ya taifa ya Uganda.
Haya, waamuzi wa mchezo wa leo ni Jonisia Arukia Kabakama, atakusanywa na Helen Mduma, lakini vile vile atakuwa akisaidiwa na Dalila Mtwana, ni kocha wa timu ya Ethiopia ambaye anahakikisha vijana wake wanakuwa wako sawa sawa. Upande wa Kenya, kocha wao huyo David Ouma, yeye ndo kocha mkuu wa kikosi hicho, ambapo atakuwa anahakikisha kwamba mambo yote yanafuata. Huyu ni kipa wa Ethiopia. Kabumbu ndo limeanza kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Ethiopia wanacheza na Kenya. Hii ni michuano ya wakubwa, sio ya kiumri, ya wakubwa, timu za taifa zile za wanawake kwa mataifa ya CECAFA, na leo ni siku ya pili, huu ni mchezo wa tatu. Mimi ni Pasco Kabombe, mwenzangu ni Salama Ngale hapa kwa ajili ya kukujuza kwa dakika zote 90 nani atafanya vizuri kwenye kundi lake na kusogea mbele angalau kwenda kucheza hatua ya nusu fainali. Mataifa 8 yako hapa, kila mmoja akitafuta nafasi ya kuweza kulipata kombe ambalo linamilikiwa na Tanzania kwa miaka miwili mfululizo. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona nani atafanya nini leo hii. Wakianza Kenya kwa kasi, Top Star Situma narudisha chini huku kwa Vivian Makoha, anaingiza ndani kule, nafasi kwa Kenya, bado magonga juu ya nyavu. Kona ya kwanza mchezo, Mwanalima Jereko ameruhusiwa kuipiga. Mwanalima anaijaza ndani kwenye lango la Ethiopia. Kuna mtu amesukumwa na anaulizwa vipi unaweza kaendelea, anaonekana anaweza akaendelea. Asfau Ababeti Adisu.
Mmoja kati ya mchezaji ambaye alifunga magoli 5 katika ile michuano mwaka 2016. Amekuwa na wakati mzuri.
Bado Ethiopia bado anachezwa nusu uwanja mpaka sasa hivi hajaonekana kipa wa Kenya, anaonekana wa kwao tu. Inajezwa tena ndani kule, ametumia nguvu kubwa sana kwenda kumshambulia mchezaji wa Ethiopia, jezi nambari 14 Buori Hiwoti Dengiso. Anaenda kumvamia kwa kasi kubwa sana,
Ni matumizi ya nguvu na miili.
wakisubiria tu kabumbu lile kati pale. Mwanalima ameijaza ndefu ndani kule, inamtoka golikipa, amesukumwa na yupo chini golikipa Anedi.
Hii ni miongoni mwa faida zile ambazo zinashindwa kutumika, kutumia vimo vizuri.
Hivi ndivyo ambavyo alisukumwa na mshambuliaji ule kazuiliwa njiani. Kauzuri Bira anachomoka mtu pembeni huku, Ware piga kisigino maridadi, anakuwa tena Ware, Ware offside. Offside, lakini kuna mchezaji yuko chini wa Ethiopia, na mchezaji yuko chini wa Ethiopia Biza Erahima Zerega anaonekana Chezewa ndivyo sivyo na Dorcas Nixon, captain wa Kenya. Ethiopia wamecharuka wakati huu, zinapigwa tu. Haya, imeletwa chini huku, naingizwa ndani kule. Ataiwai na ndio kafanya hivyo. Imeingizwa ndani huku tena nyingine. Mpira anaiweka chini huku, jaribu shuti la mbali lile. Kamata goalkeeper.
Wanaonekana kabisa kuhitaji kitu fulani. Ukiangalia hizo pasi ambazo zimepigwa, unaona kabisa ni watu ambao wanaweza kupika mashambulizi na kufunga goli ambalo hata mwalimu wao kama watafunga basi
Tangulizwa ndani huku. Inawekwa mbele. Inawekwa mtu chini. Anautoa nje. Hayupo chini mchezaji wa Ethiopia. Kenya wanacheza physical sana.
ni miongoni mwa faida ambao wanayo wa Kenya. Wakitumia vizuri inawezekana ikawapa faida baadaye, lakini
Wanatolewa nje. Sisei Mengesha pamoja na kupatiwa matibabu, lakini na kadi pia njano amepewa Sisei Mengesha, ndio anakwenda kupiga free kick ile. Msungu piga kubwa. Goal kick. Free kick wanapiga Ethiopia. Wall kapiga ndefu kule, kama atazuri golikipa Anei Anedi. Nadundia mbele ule. Kipa amewahi, hajatoka kabisa. Wamewahi Kenya. Nafasi ile kama atatumia vizuri. Mwamuzi anawaambia hapo faulu ya hivyo hakuna. Mdogo mdogo huyo anaondoka nao Asefa beki wa kulia. Asefa Jeremio. Buole anabadilisha upande. Kamata dimba la chini pale Buole. Haya, anaingia nao ndani, nafasi ile kwa Kenya. La haula. Kapiga nje Janet Bundi. Katika nafasi ambayo alibaki yeye na golikipa, ilikuwa ni kiasi cha kupresi tu hivi, lakini akatumia nguvu kubwa zaidi kwenye kupiga.
vitu vyao wenyewe binafsi ambavyo wakikutana lazima wapeane, aidha kufungana ama mmoja afungwe ama mwingine akubali kushinda, na kitu ambacho kinajitokeza. Na namna ambavyo Wakenya wamejituni kwenye huu mchezo wa leo lazima iwape tabu, kwa sababu Wahabeshi wanaonekana kuwa na miili mikubwa, lakini pia wana vimo vya size ama virefu ukilinganisha nao. Pia wamekuwa na Wakenya wamekuwa na vimo virefu lakini wembamba wembamba. Kwa hiyo wakikutana ama kwenye ile physical battle ambayo tungetegemea kuiona, Wahabeshi wameonekana kuto kuitaka zaidi kucheza kwa nafasi na kupiga pasi ambazo wanajitengeneza, wanakaa kulingana na nafasi jinsi ambavyo wenyewe wameambiwa na mwalimu wao.
Na sasa wameupoteza. Anaupiga mbele kule Captain Ware Birtukan. Haya, nafasi hiyo sasa kwa Ethiopia ndani ya boksi, kaekewa pasi namna gani? Bado wanajichanganya wenyewe Kenya, lakini wanautoa nje. Ilikuwa nafasi ambayo angeweza kupiga shuti. Haya, Ethiopia sasa na wenyewe amenyanyuka, inaingizwa ndani huku. Naondosha Kenya. Teni shuti lake alikukaa sawa sawa. Wera Birtukan bado kabatiziwa mtu. Ndio cross yenyewe namna ilipopigwa kidogo iliguswa na Ruti Ingosi ikapoteza maboya mshambuliaji wa Ethiopia. Haya, Mwanalima Jereko mwachia Cynthia Musungu. Musungu cheza uzuri golikipa. Beki amewekewa ngile. Asefa Jeremeo alijaribu kidogo kama anaweza kupata chochote kitu, lakini kombora ile golikipa akaona hata miguu inaruhusiwa.
Ni save nzuri ambayo naweza ukasema ameiokoa timu yake.
Haya, beki wa kati anaonekana kupata maumivu Asefa Jeremeo. Haya, jua ni kali. Ni maafisa wa ubalozi wa Ethiopia ambao wamekuja kutazama hapa vipi. Ni sehemu ya majukumu yake, hawa ni raia kutoka kwenye nchi yake na yeye ndo balozi hapa. Dakika 40 hazipo. Umewai maridadi ule. Aba Sisei Aitumbukiza ndani ndefu kule Asfawi. Mwamuzi anasema kabumbu amechezewa ndivyo sivyo. Jezi nambari 9 ule Biza Zerega.
Anaonekana kugusa mpira wakati ana control.
Ameunawa. Wa. Haya, wanaondosha Kenya. Kenya, ngoja tuone watafanya nini wakati huu. Cynthia Musungu pembeni sasa, huku Jereko Mwanalima ingiza ndani kule. Wameunawa wenyewe Kenya katika sehemu ambayo walitakiwa wafunge. Kabumbu linaendelea. Haya, nafasi ile kauzuri golikipa. Kipa Anedi ameokoa shambulizi mwishoni mwishoni kabisa kipindi hiki cha kwanza. Ilipigwa cross moja nzuri maridadi ile na beki Asefa ambaye alipanda mbele, lakini kipa akawa imara katika kudhibiti. Takwimu zikionyesha kwamba mashuti yalolenga lango hakuna, ambayo yamekwenda nje ya lango ni 2-2, yalokona ikiwa amepiga 4 Kenya peke yao, foul ni 2-13, ni 0-0. Kenya ni Ethiopia. Hebu tuangalie nani ambaye ataweza kupata angalau alama tatu muhimu au atafunga na alama, alafu Uganda na mwenzindo na Djibouti ndo ataamua nani awe wa kwanza mpaka kwenye nafasi ya 4. Mimi ni Pasco Kabombe, niko na Salama Ngale kwa dakika 45 zilizosalia za mchezo huu wa kwanza. Haya, kaamua kuitupia mbali mwenyewe Cynthia Musungu anaingia ndani ya box, kipa ametoka, nafasi ile kwa Kenya amepiga nje. Hana wa kumlaumu. Kipa alishatoka, lakini yeye shuti lake limekwenda nje. Mwanalima Jereko.
Tumwangalia Mwanalima wakati anaukokota ule mpira, unaweza kusema alikuwa anakwenda kufunga moja kwa moja, lakini
Haya, uwezo pembeni kule ndani, ingia nao ndani kule Kenya atafuta nafasi, bado nafasi ile kwa Kenya, piga nje. Haya, kana mchezo ndivyo sivyo, mchezaji wa Kenya. Kadi ya njano ikienda kwa mchezaji wa Ethiopia Kara Kanko. Imeanza taratibu karibu pale. Haya, tumbukiza ndani kule kwenye lango la timu ya Ethiopia. Maunawa.
hii inatokana na kasi ambayo Kenya umeingia nayo.
Haya, bado anaingia na Wanet, nafasi ile kwa Kenya, bado mpira uko chini. Yupo chini goalkeeper Janet Bundi. Janet Bundi anaonekana kuwa mwiba sasa kwa Ethiopia.
Kianza na shambulizi ambayo lilifanya likazua mpira wa kurusha, lakini na movement hii ambayo ameanza kuifanya sasa hivi, mchezaji ambaye anaonekana kuwa na nguvu lakini pia maarifa mengi, ameweza kuwapindua wachezaji wanne. Amekosa tu makini mzuri wa kwenda kufunga, lakini ni shambulio zuri.
Alipambana sana Janet Bundi, lakini ndo hivyo, shughuli kwa sio shughuli, bado iko chini goalkeeper kama watu kutoka mkoa wa Manyara. Muda huu ambapo wachezaji wakipatapata maji, magolikipa wote wako salama. Ni goalkeeper Balchati Bagene Tarikua wa Ethiopia. Upande wa Kenya wenyewe wala hata wengine hawanywi maji. Kama unaona wanapoteza muda tu, warudi waendelee na kabumbu, wao wanachotaka goli kwanza.
Afrika Mashariki washazoea hii hali ambayo ipo, na wa Ethiopia kidogo inaonekana hii hali ambayo Joto inawasumbua zaidi kuliko hata Wakenya.
Yuko maridadi sana ile kapteni Ware Birtukan apinduka nayo Asfau Adisu kapembeni kule. Ethiopia anatafuta goli, kapteni tena Adisu adhibitiwa, bado anajaribu shuti la mbali, kama tozuri goalkeeper Anei Anedi, na yuko pale beki wa kulia Asefa. Asefa anapiga moja kwa moja nyepesi kwa goalkeeper ile, pamoja na kujiandaa mpaka jezi, lakini ameshindwa kupiga free kick nzuri. 75 dakika bado bila bila, milango migumu ukisikia ndio cheza nzuri sana Kenya ile. Kenya wanapiga nje mipira mingi sana, Kenya wanapiga nje. Ile goli ni dogo sana eh.
Wanakosa umakini, wanakosa kunyumbulika. Yaani ule ubunifu zaidi unakosekana kwa upande wa Kenya. Kina wachezaji wazuri sana.
Haya, Mwanalima kaitumbukiza ndani kule. Nafasi nyingine tena kwa Kenya, kuna mtu yuko chini huku kabisa, lakini hawajamuona. Kafunika penati. Kafunika penati Jonisia Rukia kauondosha. Shikangwa wanapata goli Kenya. Wanapata goli Kenya.
First goal for Kenya national team by player jersey number 10, Gentrix C.
Kwa penati ukiwekwa kimiani na Gentrix Shikangwa na kuipatia Kenya goli la kuongoza.
Shikangwa.
Kenya wanapata goli la kuongoza.
Ukiangalia alivyopiga huu mpira hakutumia ufundi mwingi sana. Alimtime tu goalkeeper akaja akaupiga. Lakini ukitazama pia ajali ambayo ilitokea mpaka penalti inagubikwa, unaweza ukaona ni umbali pia mwamuzi ambao alikuwepo, namna ambavyo mawasiliano mfanyika baina ya wachezaji wa Kenya na wachezaji wa Ethiopia kwa mwamuzi, na umakini pia ama ueledi ambao mwamuzi Jones Yaruki amekuwa nao. Ni mtu ambaye hataki masahara kabisa, hasa katika eneo la 18.
Haya, Kenya baada ya kupata ile sasa inaonekana wamecharuka zaidi, imetangulizwa ndani kule. Moja nafasi nyingine nzuri wanaipata Kenya pale. Goli la pili. Goli la pili baada ya kosa kosa nyingi, Cynthia Musungu anaipatia Kenya goli la pili.
Second goal for Kenya national team by player jersey number 4, Kithia Musungu.
Haya,
Imechukua dakika 2 tu Kenya kupata goli la pili. Naweza kumwangalia Sensia alivyoupata ule mpira akawa na ukokota kaenda mpaka kwenye 18, lakini naangalia kabisa timing ama poor marking pia kwa upande wa mabeki wa timu ya Ethiopia imekuwa ndogo.
waliona kama msindikiza wote wakakaa upande mmoja na kipa hakuwa na la kufanya. Kenya wakipata Janet mpaka anyanyue macho sasa, sijui itakuwa saa ngapi. Anakimbia ndio, lakini aangalii juu, inaonekana kibendera kile kimevunjika. Haya, ndio ile papato papato ambapo beki yule alikuwa kabana na Janet Bundi, filimbi ilivolia wakaanza kusukumana sukumana. Hapa lazima ipatikane bendera nyingine. Wachezaji wa Kilimanjaro Queens wapo, kana mwana Hamisi Omari yuko na wenzake Fuatilia mechi hii kwamba vipi, nini kinaendelea na nini, wawaone ambao watakutana nao pengine nusu fainali. Si haba kwao. Kana mwandishi Abdullah Mkeyenge akibadilisha na mawazo na timu za Karugira. Na Mwethiopia yuko hapa sasa pale, sijui lugha inazungumza ipi, lakini wameelewana. Upande wa Ethiopia anakwenda kwenye bench
Substitution for Kenya national team. Out player jersey number 7, Janet Bundi, is replaced by player jersey number 8, Messi Airo.
na Kenya pia anafanya sub. Jezi Janet Bundi anakwenda kwenye bench. Namba 6 pia anakwenda out, Asfawi Adisu. Kenya anaingia jezi nambari 8 Messi Airo
Substitution for Ethiopia national team. Out player jersey number 10, Abba Shetaye, is replaced by player jersey number 5, Yakura Tarikua.
amekwenda kwenye bench, jezi nambari 10 Aba Shetaye, nafasi yake inachukuliwa na Yukura Tarikua. Hii jina kidogo limekaa Kijapani Japani. Yukura Tarikua ndo ameingia hapo, Tarikua. Messi Airo ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Janet Bundi anakwenda nje.
Out player jersey number 2, Mwanalima Jereko, is replaced by player jersey number 16, Silia Lumasia.
Mwanalima Jereko anaingia wakati huu, jezi namba 16 Silia Lumasia. Zikisalia sekunde tu kabla ya mtanange kumalizika. Imechomekwa ndani nzuri sana ile. Tafanya nini? Messi Airo ingiza ndani. Jaribu shuti lakini kaa uzuri goalkeeper. Mfungaji wa goli la pili Cynthia Musungu alijaribu tena mengi na wewe leo tena unataka magoli mengi, haiwezekani. Haya. Ethiopia na wao wanatafuta chochote kitu. Imegomewa pasi njiani ile, lakini kwa moja 1-2 maridadi sana. Haya. Imepigwa ndefu kule ndani. Messi Airo. Messi Airo balisha ndani kule. Musama kapiga hola. Wanatoa nje, wanakwenda kurusha Kenya. Inabidi Kenya kukutana kidogo na Tanzania bara ili kisasi kilipwe. Na dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Azam Complex Chamazi huku, lakini ndo hivyo,
Full time, Ethiopia 0, Kenya 2. Dakika 90 zinakamilika, Ethiopia 0, Kenya goli 2.
Kenya wakiondoka na alama 3 muhimu na magoli mawili,
Mchezo unaofuata utawakutanisha timu ya taifa ya Uganda.
wakitoka nje wachezaji wa timu zote mbili, Kenya wakiwa ni wa mwisho. Na takwimu kwa dakika 45 ni magoli mawili kwa Kenya, mashuti ambayo yamelenga lango ni 4 kwa 5, mashuti yaliyokwenda nje ni 5 kwa 10. Kona Ethiopia hajapiga hata moja, Kenya wakipiga 5. Faulu wamefanya Kenya mara 17 dhidi ya mara 7 tu za Ethiopia. Kuotea ni mara 2 kwa Ethiopia, kadi zimetoka 2 za njano kwa Ethiopia, na umiliki wa mpira ukienda kwa Kenya kwa asilimia 53 dhidi ya 47 za Ethiopia. Hizo ni takwimu kwa dakika zote 90. Nilikuwa na Salama Ngale hapa. Mimi ni Pascal Kabombe. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Azam Complex, Ethiopia 0, Kenya magoli 2.